Hapa ni katika halmashauri ya wilaya ya Longido. Tunasikika vizuri kabisa na wewe ambaye unatutazama, msikilizaji wa 105.3. Tuko hapa kwa lengo la kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha kuhusiana na kupinga ukeketaji katika jamii ya kifugaji. Savvy FM tuko hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza na wananchi, lakini pia wahanga na walengwa ambao watatueleza kwa kina namna ambavyo ukeketaji kwenye jamii ya kifugaji unaendelea, lakini pia namna ambavyo kumekuwa na mbinu mpya ya kuwakeketa watoto wachanga. Niko na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Enda supai.
Ipa supa isiye.
Hapo sasa sijui.
Supa isema ipa.
Eipa. Mimi naitwa Neema, unaitwa nani?
Naitwa Merikinoi Orkedenye.
Tuambie mama, ukeketaji wewe unaufahamu vipi ama kwenye jamii ya kifugaji hasa Longido ukoje?
Mimi nafahamu ukeketaji. Mimi ni Masai mfugaji, naishi Longido, kijiji cha Ranchi. Mimi nafahamu sana ukeketaji. Ukeketaji ukiangalia kiundani ni mila na desturi. Mimi nimekeketwa na nimekeketa watoto watatu, lakini nimekeketa kusipo kujua ukeketaji ni madhara kwa ajili ya mtoto wa kike. Kwa hiyo ukeketaji ni mila na desturi, lakini kwa sasa hivi tumekuja kujua ukeketaji sio mila na desturi, ni unyanyasaji tu kwa ajili ya mtoto wa kike. Nilipokuja kujua ukeketaji na madhara, nimekuja kujua kupitia shirika la Tembo. Shirika la Tembo ametuhamasisha sana sisi watu wafugaji, wametembea Masaini, tumepata elimu hapa. Mimi nimesoma miaka 3 hapa Tembo. Nilipoanza kusoma nikaja kujua ukeketaji kumbe sio halali au sio kitu kizuri kwa ajili ya mtoto wa kike.
Zamani wakati unawakeketa watoto wako mlikuwa mnafanyaje?
Nakeketa mtoto naita ngariba, anakuja, lakini anakuja kukeketa mtoto akiwa mkubwa. Alafu tunakula sherehe, tunaita ngariba, anakeketa mtoto asubuhi mlangoni, alafu mtoto anaenda kitandani, alafu sherehe sasa inaendelea.
Wewe ulivyokeketwa huwa unasikia ukupata maumivu kwako wewe zamani hiyo?
Nimekeketwa mimi na nimekuwa mkubwa, niko darasa la 7, karibia kumaliza. Ilipofungwa tu shule mwezi wa 6 nikakeketwa, lakini nimeshikwa kwa nguvu. Sio kwamba sitaki, maana ni lazima utake, maana si ni kitu ambayo iko kwenye jamii, huwezi kukataa. Lakini nimeshindwa kuvumilia kwa ajili ya maumivu, alafu nikashikwa na wamama mpaka nikeketwe.
Tangu umekeketwa wewe umepata madhara gani? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba mimi nimekeketwa lakini sijaona madhara yoyote. Kwako wewe safari yako ya maisha imekuwaje?
Nimekeketwa mimi, nikaja kumaliza shule, nikaolewa, nikazaa watoto watatu, wanne, mtoto wa 6 nikaja kupatwa na fistula. Na bado nilipopata hiyo shida, bado sijajua ni hii ukeketaji ndo amenisababisha. Nikapelekwa mahali hospitali, hii kituo cha afya, madokta wamenisaidia sana, lakini sisi hatujui ni nini. Lakini tulipokuja kusoma nikaja kujua, aha, kumbe ile maumivu niliyopata siku ile ni kwa ajili ya ile ukeketaji ambaye nimekeketwa. Maana mtoto akitoka anapita sasa hiyo kofu kimekauka. Nilipozaa watoto watatu, mtoto wa 4, sasa hiyo kofu akapasuka vibaya, mkojo inaenda ovyo mpaka mwaka mmoja mzima. Siwezi kuvumilia, nikisikia mkojo wanatoka ovyo. Nikasema hii ni nini? Maana mbona nimezaa watoto wengine niko vizuri? Hii mtoto ni nini sasa amenifanyaje? Kumbe nilipokuja kujifunza hapa, kumbe ni ile kofu, sijui amelainika sana, sijui amepasuka sana, sijajua. Lakini nilipokuja kujifunza hapa nikaona ukeketaji ndio huyu amenisababisha mpaka sasa hivi nina mguu ambaye ana shida, siwezi kutembea vizuri kwa ajili ya hiyo ukeketaji. Maana nimezaa watoto 8, Sasa hivi niko na watoto 7, lakini ni kwa ajili tu ya mapenzi ya Mungu. Nimekuja kupata hiyo shida kwa mtoto wa 6. Nikaendelea tu kuzaa, maana si nina 8. Nikaendelea sasa kuzaa. Sasa huyo mtoto wangu ambaye amekuja kunisababisha nipate fistula sijatairi.
Ni wa kike.
Ni wa kike, sijakeketa. Na tunasema kama mtoto wa kike ikeketi hapati mume, haolewi. Huyo mtoto wangu sasa hivi ameolewa, maana hajasoma kutokana na mazingira niliyopo. Na hajasoma kutokana mimi bado sijapata uelewa. Ikaolewa sasa.
Inawezekana hiyo mbinu ambayo unazungumzia ni kipindi cha nyuma. Tunakumbuka kwamba ama tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma walikuwa wanasubiri kuna age, umri fulani mtoto wa kike akifikia anakeketwa kwa lengo la kwamba kuwa mwanamke kamili, lakini pia kuolewa. Lakini sasa hivi zile sherehe zimepungua sana kwenye jamii hizi. Labda wanafanyaje? Ni kwamba hawakeketi tena au kuna namna wanafanya kuwakeketa watoto?
Kuna namna ya kufanya wakekete tu, lakini mbinu sasa hivi ambaye inaenda katika jamii letu, wanakeketa akiwa wadogo. Alafu mtoto akikua sasa kufikia umri ya kufika kuwa mama au kuwa mtu ambaye inaheshimika, wanakuja kufanya sherehe tu, lakini wameshamaliza kukeketa.
Ukisema mdogo unamaanisha nini?
Kuanzia umri wa miaka 1 au miezi 3, wakati mtoto anapozaliwa miezi 3, huyo mtoto ni changa sana. Akifika hata mwaka 1 bado huyo mtoto ni changa sana. Kwa hiyo kuna baadhi wanakeketa mtoto akiwa mdogo. Ndio hiyo sasa hivi inatembea katika jamii letu la Wamasai. Maana wamekuja kuacha kuwakeketa wasichana wakiwa wakubwa kwa ajili wanasema tunashikwa na serikali. Tunashikwa na serikali. Mtoto ameshapata uelewa, kwa hiyo anakuja anakimbilia tembo, anakimbilia ofisi. Kwa hiyo wamekuja kuogopa hiyo sasa. Kwa hiyo anashika mtoto akiwa mdogo, wanakeketa. Alafu baadaye mtoto akiwa mkubwa wanafukisha rika, wanakula sherehe, lakini mtoto tayari ameshapata maumivu. Mimi sasa hivi nimefukisha watoto wangu wawili rika wa kike, mmoja sasa hivi yuko la 7, haijakeketwa. Na juzi tumegombana na watu wengine ambao wanaenda kumsumbua mtoto wangu, kwani hujakeketwa, kwani umekubali, kwani mtoto akaja kuniambia, yani vita vita kwa vita. Lakini nashukuru Mungu amenisaidia.
Hajakeketwa kwa hiyo.
Hajakeketwa kabisa. Mwingine ameolewa. Mtoto wa kike ukiacha kukeketa anaolewa tu, na ukiacha kukeketa anazaa tu. Maana sisi zamani sisi tuko kwenye soto, kwenye wapi, tuko kwenye masherehe wa vijana, lakini tunabeba mimba tukiwa wasichana. Kwa nini tunabeba mimba akiwa wasichana wakati bado hatujakeketwa? Hiyo nani ikikatwa anakuzuia nini? Ikiacha kukeketa mtoto anaingia tu, kwani asiingie?
Kwani walikuwa wanakeketa kwa sababu wanahisi hawatabeba mimba.
Wanasema mtoto wa kike hairuhusiwi kubeba mimba bila kukeketwa, maana kuna jina anaitwa Kuna jina anaita, nikipata mimba bila kukeketwa bado mimi ni msichana, ananiita endapai. Endapai kwa sababu nimebeba mimba bila kukeketwa.
Enda hapa.
Anaita endapai.
Maana yake nini?
Endapai si amebeba mtoto akiwa msichana.
Yaani kwamba kwa maana hajatulia.
Hajatulia na hatulii. Kwa nini hatulia wakati ndio tuko ndani ya vijana? Anatuliaje sasa? Sasa si anabeba. Sasa wanaita jina endapai.
Hawa ambao wanakeketa watoto wachanga bado wapo kwenye jamii ya kifugaji.
Bado wapo. Bado wapo. Lakini wanakeketa kwa siri, kwa kificho kikubwa sana. Kwa hiyo baadaye wanakuja kufanya sherehe, mtoto tayari ameshakeketwa. Lakini nashukuru sana shirika la Tembo anahamasisha kwa kiasi kikubwa sana sana. Wengi wameshaelimika sana. Wengi wameshafuatilia hii mambo ya ukeketaji.
Kuna wengine wakikuta sasa hivi mama amekeketa mtoto mdogo, anaenda kisiri mpaka ishikwe hawa watu ambao ameharibu huyu mtoto mdogo.
Kuna ambao wanaripoti, wanatoa taarifa.
Kama sisi, kama makundi mengine kutoka Kimoko, Namanga, wapi, Tembo amehamasisha sana.
Etii ena toki naa mfano umesema itu emurati entito ino kake inoto ormoruo. Kamaa tenelo alo aiho pinepuni eeta ina toki, kejoitoi ake kepuoi apuo adung'uni itu edung'uni, itu eiho ake entomononi nedung'uni sinye.
Hiyo ipo. Hiyo etii ina. Kake etii ina tooltung'anak leton itu etum uelewa. Kake kore iltung'anak oonoto uelewa amu ore tenakata nji ina kerai ai entua taata nji. Kelotu tenakata nji aiho baadaye tiatua ilapaitin lemelakwa. Wa kwanza eton aa kinyi ake egira aiteru aiho. Kake meekure idimayu pee eneisho nemurati. Pookin enaikoni nejia iltung'anak otii seroi amu kiomon oleng serikali peebaiki iltung'anak otii ineelakwa lemetumito ena elimu. Amu etii iltung'anak lemetumito. Naa ore lelo tung'anak enaisho entito ai iltung'anak otii Naibor Soit, lotii Ketumpei Neporini, lotii noo Kiserian, ore peepuoi adol ina kerai ajo memurata, nepuoi amurat.
Mfano huyo wa kwako, si umesema kwamba hajakeketwa? Akaenda akajifungua. Atajuaje kwamba hajakatwa kwa maumivu yale ya kujifungua? Maana tunasikia kwamba akisha mtoto tu akishatoka pale pale wanamkata. Kwa hiyo huwezi jua kwamba ni maumivu gani unaugulia, ya kukeketwa ama ya uzazi. Atajuaje?
Ashe oleng. Eyiolou. Eyiolou amu kaa ketua toi? Kamaa edung'ito lalema mening'ito? Kamaa oltung'ani oibung' amun inji mpaka niko nji mejoki mekidung'? Arashu meyiolou ajo fulani naatudung'o? Ore ina, ore tiatua ena wilaya nikitii tiatua kuna ena kata orbomba mekure etii ina. Etaa tenememurata entito abaki hivyo hivyo bila kukeketwa. Etoishote nkumok nememurata. Ore taata nai natii la saba memurata. Aa ninye ina naji kamaa taisere eniaku entua maikijiandaa apai? Nelotu ake enkerai naaliki. Nasujaa nena tomonok asujaa metaa akinyaakiti agil kung'ai rendo amu kanata tenakata nji ake ena pookin. Amu anata tenakata nji ake ena pookin. Kake ashe naa Enkai amu supat Enkai amu inoto iltung'anak uelewa kupitia shirika la Tembo, kupitia serikali yetu anatusaidia sana.
Wewe umeona safari ya mtu ambaye amekeketwa anavyopitia mateso, wakati mwingine mpaka anapata fistula. Kwenye jamii hii ya kifugaji, kwenye maeneo yako ambayo wewe unaishi, kwa sababu wewe ni kama shuhuda ambaye umeshashuhudia hayo madhara na hayo maumivu. Unawasaidiaje wanawake wengine ambao wanatamani kuendelea kukeketa?
Akaidim atiaki, naweza kuwaambia Wamasai wenzangu tuache ukeketaji. Au maana ukeketaji na madhara 1, 2, 3, unaweza kutokwa na damu nyingi na unaweza kupata shida kwa wakati ya kujifungua. Nashauri hivyo. Na nashauri ingine tena, mtoto akiwa mjamzito mzurie kliniki mpaka ujifungulie hospitali. Na tena nikimkuta ambaye amejifungua nyumbani na naona na najua hii amepata fistula, naweza kumshauri kwanza tumchukue huyu mtoto tumpeleke, maana sasa hivi watoto wadogo wanazaa sana sana sana, wadogo sana, wanajifungua wadogo sana na anasababisha fistula. Naweza kumshauri huyu mtoto amepata shida hii kwa ajili ya kazi, kwa ajili umekeketa, tupeleke hospitali, maana hii shida ni fistula.
Kuna ambaye umeshawahi kumsaidia?
Tena sio moja, ni nyingi. Nimesaidia wamejifungulia hospitali, kuna wengine wanajifungua wanabaki nyumbani na hiyo shida. Ni vile tu kama sijasikia anaendelea kuumia, lakini nikikutana naye namshauri tena, namsaidia, naenda naye napeleka hospitali, kwa sababu nimepata mafunzo na tena mimi nasaidia jamii kwa njia ya wazazi. Kwa hiyo nashukuru sana Tembo ametusaidia.
Hivi kile kinyama kikikatwa huwa mnapeleka wapi?
Mlikuwa mnapeleka wapi, kwenye mazingira gani?
Kawaida.
Inatupa tu kawaida. Inatupa hapa hapo ndani, wala hatoi nje. Wanatupa hapo tu hapa, lakini wanakata vizuri, wanakata kabisa kabisa kabisa. Kuanzia juu mpaka huku hivi, unabaki huko hivi. Ni hivyo.
Ukijifungua inawezekana kuna uwezekano wa
Ukijifungua, mtoto anaweza kukupasua kwa juu, anaweza kukupasua kwa chini, lakini akipasua kwa juu, anapasua ile kovu. Anapasua na ile kovu inawasha sana. Hata kama sio saa ya kujifungua, kuna siku tu hiyo kovu inawasha.
Kwa unatamani kukuna.
Natamani kukuna. Nilipopata elimu, kama ile yangu nikijua mahali iliyoko, nikaenda kurudisha ishonewe, ikae vizuri.
Okay.
Wewe umewakeketa watoto wangapi?
Nimewakeketa wasichana.
Umekeketa mwenyewe?
Sio mimi sinaogopa.
Yaani sasa mimi ninachozungumzia, wewe ulishawahi kuchukua jukumu la ngariba kuwakeketa watoto? Yaani kwamba wewe ndio kwa yule bibi anayekata, ulishawahi kufanya hivyo? Hujawahi?
Mimi naogopa.
Hujawahi kuwa ngariba?
Sijawahi kuwa.
Lakini wapo unawajua.
Lakini wapo. Tena nimewaita wote, nimewaleta hapa leo.
Wanakeketa?
Ndio mangariba ndio wanakeketa. Lakini kwa sasa hivi Wameacha, wameogopa.
Wameacha.
Wameacha.